KATIKA KILELE CHA SIKU YA MWANANCHI YANGA DAY, WANACHAMA WA KLABU YA YANGA KATIKA KATA YA NGARENAIROBI WILAYANI SIHA MKOANI KILIMANJARO WAMEADHIMISHA SIKU HIYO KWA KUCHANGIA DAMU SALAMA. AKIZUNGUMZA NA WAANDISHI WA HABARI, MWENYEKITI WA TAWI LA YANGA SIHA VICENT KILEO AMESEMA ZOEZI HILO LINALENGA KUONGEZA AKIBA YA DAMU SALAMA NCHINI NA KUHAMASISHA MASHABIKI WA YANGA PAMOJA NA WANANCHI WOTE KUSHIRIKI KATIKA MATENDO YA HURUMA YATAKAYOSAIDIA KUOKOA MAELFU YA MAISHA YA WATANZANIA.
Mimi naitwa Vincent Roman Kileo almaarufu jina Kiazi. Kwanza mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Siha, na hivi unavyotuona hapa sisi kama wanayanga leo ni Yanga Day, tumesukumwa kufanya matendo ya huruma kwa maana ya kusaidia damu katika hospitali yetu ya wilaya, kwa sababu tuna wagonjwa wengi wanapata ajali, tuna wagonjwa wengi wa mama wanajifungua kwa operation, damu inapotea. Kwa hiyo tunaposaidia katika matendo ya huruma, damu hii inaweza ikasaidia mtoto wangu, jirani yangu au ndugu yangu. Kwa hiyo na tunatarajia kama wanayanga na watu wenye nia njema kukusanya zaidi ya lita 80 kwa leo ndani ya kata hii au tarafa hii ya Siha Magharibi. Mwamko wa Yanga uko juu sana, na hivi hapa unapoona matendo haya yanayoendelea mpaka sasa tunapoongea na tumeshakusanya zaidi ya lita 30 na zoezi litaendelea mpaka baadaye. Na hata wananchi wengine ambao sio wanayanga wanashiriki pia katika matendo haya ya huruma. Rai yangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro na hata wilaya ya Siha kwa ujumla, si tu waangalie matendo ya huruma yatoke kwa wanayanga au Yanga Day. Matendo ya huruma yatoke kwa sehemu yoyote ile, watu waweze kuhamasika, wachangie damu, tuokoe maisha ya watu wengine ambao wanahitaji matendo ya huruma kutoka kwetu sisi tulio wazima. Mtu anapopata tatizo la kupungukiwa na damu kwa wakati huo, damu haiuzi dukani, damu haipatikani mahali popote, damu inachangiwa. Kwa hiyo hili litasaidia sana kwa wagonjwa wale wanaopata operation au ajali, watakuwa wamepona kupitia msaada huu tunaotoa.
BAADHI YA MASHABIKI WA YANGA NA WADAU WALIOSHIRIKI ZOEZI HILO WANABAINISHA SABABU YA KUAMUA KUWA SEHEMU YA KUIGUSA JAMII, HUKU WAKITOA RAI KWA JAMII KUWA NA MWAMKO WA KUSHIRIKI KUCHANGIA DAMU SALAMA ILI KUPUNGUZA VIFO VINAVYOTOKANA NA UPUNGUFU WA DAMU.
Ni afisa tarafa Siha Magharibi na niko hapa kwa ajili ya kuchangia damu. Wote tunajua kwamba damu ni kitu muhimu sana katika mwili wa binadamu, na pia kitu kikubwa ambacho kimenisukuma kuja kuchangia damu ni kwa sababu kuna wagonjwa mbalimbali wanahitaji damu ya ghafla, emergency nini. Kwa hiyo ni vizuri kutoa damu kwa ajili ya kusaidia ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo ninatoa rai au ninahamasisha wananchi wa Siha Magharibi waje kuchangia damu kwa sababu inasaidia watu wengi kwa ajili ya kusaidia wagonjwa, na hao wagonjwa wanaweza kawa ni ndugu, jamaa au hata marafiki. Kwa hiyo ninahamasisha watu wa Siha Magharibi pamoja na wilaya nzima ya Siha Magharibi kuja kuchangia damu. Asante.
Kwa jina naitwa Sefu Mwamgamba, ni msemaji wa tawi la Yanga hapa Ngarenaro. Tunachangia damu kwa ajili ya wamama wajawazito wanaotaka kuongezewa damu hospitali au watu waliopata ajali. Kwa hiyo tunachangia damu kuwasaidia wenzetu ambao wamepatwa na hayo matatizo. Tulichokipata kwa kipindi chote cha mwaka huu tumeamua kukirejesha kwa jamii kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu wenye mahitaji maalum. Au unachangia, kwa mfano kuna watu wanaumwa pale hospitali, unakuta mtu anaumwa lakini hana uwezo wa kununua damu. Sasa tunapochangia sisi damu kama hivi, basi mtu akiwa mgonjwa pale anaweza kujifungua akatokwa na damu nyingi au kapata ajali, basi damu hii huwa anapewa yeye bure pale hospitali. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana kwenye jamii.